Walishasema wahenga, siku njema huanza asubuhi, lakini siku ya leo haikuwa njema kabisa, kwani palipokucha ndani ya nchi ya Japani watu hawakujua nini kitakachokwenda kujili mbele. Balaa linaanza kwa kutuonesha bidada mmoja anayekimbia kuwahi kazini, na wakati huo tunaoneshwa mwamba akiwa anajiandaa pia kuelekea kazini. Wote wanaelekea ndani ya station ya treni na lengo ni kupanda treni haraka sana kuwahi maofisini. Mwamba anaitwa Kayashima na mtoko wake siku ya leo ni kwenda kukutana na mfanyabiashara mmoja hivi, ana mazungumzo naye muhimu sana. Huyu bibie mwalimu wa science anaitwa Sai. Siku ya leo alibahatika kumuona boyfriend wake wa zamani sana. Miaka imepita wajaonana kitambo kirefu, leo anamuona katika eneo hili la station. Mwamba anaitwa Yuto. Kayashima, Sai na Yuto wote watatu wanajikuta ndani ya safari moja ya treni. Mapema na alfajiri wote wanawahi, kila mmoja na mizunguko yake bana. Dakika chache mbele treni inaonekana kuingia eneo hilo. Abiria wote wanaingia pamoja na watatu hawa. Hasa kama unavyojua ndani ya nchi ya Japani, tatizo kubwa linalosumbua nchi hiyo ni matetemeko ya ardhi. Hasa siku ya leo ikapiga tetemeko dogo la ardhi ambalo likasababisha treni kuhama reli na kuhamia upande mwingine kabisa wa ardhi. Ashukuriwe Mungu, hakuna aliyekuwa amepata majeraha. Lakini ajabu ni kwamba ukiwa hapa ndani ya treni, wakati tetemeko la ardhi likiwa linatokea, kuna kitu kiliweza kuonekana. Wakati wanaanguka chini, hakuna aliyegundua kwamba kuna baadhi ya watu waliweza kutoweka kimiujiza, lakini pia hata baadhi ya vitu walivyokuwa wamevishika wakati vinaanguka navyo vilitoweka kimiujiza. Mahali ambapo treni hii imeangukia ni eneo la poli ambapo kila mmoja hakuna aliyewahi kufika, yani ni kama eneo geni ambalo hajawahi kupita kabla. Wakajaribu kupiga simu lakini mawasiliano yakawa hayapo. Yuto akawatoa hofu wenzake kwa kuambia kwamba yeye ni mpambanaji wa moto, kwa maana ni mtu wa fire. Hivyo wasiwe na shaka kabisa, kwani miongoni mwa majukumu yao ni kuhakikisha kwamba tatizo lote linapotokea katika njia ya treni wanalishughulikia kwa haraka. Akawahakikishia kwa kuambia kwamba wenzake watafika hapa muda si mrefu na watakuwa salama. Tukitoka huku polini na kuingia mjini, nako kuna balaa zito, kwani kuna behewa moja linaonekana kutoweka katika maeneo haya ya station. Ni nini kimetokea? Mbona treni haipo? Kwamba ni tetemeko la ardhi. Sasa hili tetemeko la ardhi ni kwamba je, limemeza hili treni au limefanyaje? Polisi wakaanza mchaka mchaka kulitafuta hilo treni ambalo limetoweka kimiujiza na hawaelewi limeelekea wapi. Kayashima, Sai na Yuto moja kwa moja wakaingia katika maeneo ya andaki na huko kwenda kutafuta msaada. Lakini ajabu ni kwamba walipoweza kufanikiwa kuvuka mbele ya hili andaki, wakakuta kuna eneo la jangwa kubwa sana mbele yao. Ikabidi kurudi na kueleza kundi kwamba wameweza kufanikiwa kuvuka mbele ya andaki, lakini ajabu ni kwamba wamekutana na jangwa kubwa sana na hakuna nyumba wala dalili ya msaada wowote. Watu wakabaki kushangaa, inawezekanaje mbele ya andaki tu hapo pakawa ni jangwa, alafu upande wa pili huku ikawa ni eneo ambalo lina misitu? Yuto huyu mfanyakazi wa fire akajaribu kutoa msaada mmoja ambao aliamini kwamba ungeweza kusaidia. Kwanza kabisa akahitaji kupata majina ya watu wote waliokuwa wakisafiri katika treni hii. Yakapatikanika majina 45, ingawa idadi ilikuwa ni ya watu 46 kwa sababu Kayashima alikataa kabisa kutoa jina lake. Na sababu ya kukataa kutoa jina lake haikueleweka. Yule bibi anayefahamika kama Sai alikuwa akimwangalia Yuto wakati akiandika majina. Akawa anakumbuka mbali pindi alipoanza kumpenda mtu huyu, lakini mwamba Yuto hamkumbuki kabisa bibie. Msichana mwingine anayefahamika kwa jina la Reina alikuwa akitazama gazeti ambayo kando yake ilikuwa imeandika juu ya muuaji ambaye huwa anashinda katika maeneo ya treni. Kwa kuwa alikuwa na njaa, ikabidi kusearch moja kati ya mabegi ambayo alikuwa ameachwa hapa ndani ya treni. Sasa katika kusearch akagundua kwamba kulikuwa kuna mkasi pamoja na barua kutokea gerezani, na hii ikawa imeandikwa jina la Kayashima. Akatoka hapo na kwenda kuiba chakula katika begi jingine, na begi aliyokuwa ameiba chakula akaenda akaliweka jirani na Kayashima. Baadaye njaa imekolea kinoma katika treni hii. Bibi Sia akawaza kwamba alikuwa amebeba chakula katika begi yake, ni vyema akawagawia watu waliokuwa ndani ya treni. Lakini baadaye anakuja kushtukia kwamba katika begi lake hakuna chakula. Kuangaza huku na kule, anakuja kugundua kwamba begi lilikuwa jirani kabisa na mwamba anayefahamika kama Kayashima. Yule mwizi aliyekuwa ameiba chakula moja kwa moja akaanza kumshutumu Kayashima kwa kusema kwamba yeye ndio mwizi, na kwa sababu ameweza kukuta mkasi katika begi lake na barua ya uhalifu kutokea gerezani, hivyo huyu mwamba mhalifu na ndio aliyeweza kuiba chakula. Kila mtu alishtuka sana kusikia kwamba Kayashima ametokea gerezani na ni mhalifu. Mwamba akakataa na kusema kwamba hana uhalifu wote ambao yeye anaufanya, lakini watu wote wakawa wanamhofia. Lakini sio mbaya, kwa kuwa mimi ni mhalifu, acha basi nijitenge nanyi kwa sababu nimeeleza na hamniamini kabisa. Mwamba akaamua kushika njia zake na kuanza kutimkia huku mapolini. Basi akahangaika na kuweza kupata chakula baadhi ambacho hicho akakigawa kwa kila mmoja. Lakini miongoni mwa abiria kuna mtu ambaye anapenda sana kujiselfie na kujituma katika mitandao. Sasa wakati anaendelea kutazama tazama picha zake, akagundua kwamba bibi anayefahamika kama Rina ndio aliyekuwa ameiba chakula katika begi la bibie Sai, na kitu ambacho kikahuzunisha sana Sai pamoja na huyu Yuto. Moja kwa moja ikabidi kuingia mapolini na kwenda kumtafuta Kayashima kwa sababu ameondoka pale bila makosa yote na kwa adhabu ambao hakuistahili kabisa. Huku mapolini mwamba Kayashima akiwa anatafuta njia yake kama mhalifu, maana ametengwa na watu. Sasa anahangaika vile, bahati mbaya akawa ameangukia kwenye shimo refu sana bila namna yoyote ile, anahangaika kupata msaada. Kweli akajitokeza Yuto pamoja na yule Sai wakamsaidia mwamba akawa ametoka salama kabisa, na wakamuomba Sana Mwamba msamaha kwa kumwambia kuwa walimshutumu kwa uongo. Samahani sana. Mwamba akasema hajali kitu chochote kile na maamuzi aliyokuwa ameyafanya alikuwa ni sahihi kwa wakati ule, kwani huwa hapendi kubishana na watu wakati mwingi. Kesho yake watu wote wakiwa hawana matumaini kabisa kuweza kutoka, kwani hakuna ishara yoyote kana kwamba watapokea msaada. Wakaanza kutawanyika na kuingia katika maeneo ya mapoli. Huku katika mapoli, mmoja kati ya abiria aliweza kukuta kikopo cha soda ambacho ndani yake kilikuwa kimeandikwa maandishi kuwa ni soda ya mwaka 2026, mwaka ambao hawajaufikia hata kidogo. Mzee mmoja anayefahamika kwa jina la Yachi anadai kwamba mnara ule ambao unaonekana mbele yao ni mnara ambao uko kwenye project ya ujenzi na unakadiriwa kumalizika mwaka wa 2026, ingali kuwa wao walikupo mwaka wa 2020. Sasa hiki kitu kikawa kinamshangaza zaidi kwa kusema kuwa inakuwaje mnara huu umejengwa na kukamilika ndani ya wiki moja tu, kwa sababu project ilikuwa ni ya wiki iliyopita. Kwa hivyo ni kwamba wako mwaka 2026, kwa ndani ya muda mfupi tu ndani ya kutoka treni ilipoharibika walikuwa wameshahamia katika mwaka huu. Lakini miongoni mwa hao abiria ambao walikuwa ndani ya hii treni alikuwa amesomea sayansi ya mimea na akaeleza kwamba mmea huu aliweza kushika ni mmea ambao unaota kila baada ya miaka 30 unajitokeza tena. Sasa mmea huu kama umeweza kupotea kipindi kilichopita, maana yake mpaka dakika hii treni yao imesafiri kwa miaka 30 mbele yao, kwa wako muda mbele kwa kipindi cha miaka 30. Wakiwa wanaendelea kushangazwa na jambo hili kuwa wamesafiri miaka 30 mbele, akaingia mzee mmoja alikuwa ameumia vibaya mno. Akasema kuwa alikikuta kikapu chenye vinywaji vingi sana, lakini kwa bahati mbaya kikapu kile kimeibiwa na hajui ni nani aliyekuwa amekiiba kikapu hicho. Kundi lote likamgeukia Bibi Elena kwa sababu alifanyaga wizi wa mara ya kwanza, lakini akasema kuwa kwa sasa hivi hajafanya tukio kama hilo, labda huenda mwizi yuko katikati yao na anawafanyia matukio haya. Nyakati za jioni Yuto akawa ametenga tenti ambalo aliamini kwamba mvua ingenyesha, lakini bahati mbaya alisubiri nyakati zote usiku na mvua haikunyesha kwa sababu maji hakuna kabisa. Asubuhi na mapema alionekana mzee mmoja anayefahamika kama Yachi ambaye alikuwa amehifadhi maji sehemu. Sasa kwa bahati mbaya aliweza kufumwa akiwa anachukua maji hayo. Sasa huyu ndio akawa mwizi wa vile vinywaji vya kwanza. Lakini Mwamba alivyoweza kumoja akasema kuwa atakuwa akifanya biashara kwa maana amevihifadhi vinywaji hivyo sehemu fulani hivi, kwa wanatakiwa kumlipa kwa kila kinywaji. Watu wakaamua kumkunja bana, kutaka kwanza kumshambulia Mwamba. Hapana vijana wangu, niacheni, nilikuwa natania. Basi vijana wote wakashangaa. Sasa wewe mzee, matani gani hayo ulikuwa unayafanya? Akawapeleka moja kwa moja mahali ambako vinywaji vipo, wakagawana vinywaji vile, wakala kweli kweli na kunywa. Sasa wakati wanakunywa hivi vinywaji waligundua kwamba vilikuwa na ladha ya kipekee na tamu sana. Kumbe katika mwaka 2026 vinywaji vilikuwa vimeshaboreshwa na vyenye ladha nzuri zaidi kuliko hapo awali. Harakati za kutafuta maji zikawa zimeanza, kwani hakuna maji kabisa katika maeneo haya. Wakashuka mpaka chini kabisa kwenye bonde na kugundua kuwa kulikuwa kuna sehemu kuna chemchem. Sasa wakati Yuto anaendelea kutazama mara mbili mbili, mbele yake aligundua kuwa kulikuwa kuna bahari na pembeni yake kulikuwa kuna mlima mkubwa. Sifa kama hii na bahari kama hii hawajawahi kuiona kabla. Sasa wakaanza kujiuliza, katika nchi yetu hakuna bahari iliyo kando ya mlima. Kwa maana hiyo, kwa lugha nyepesi ni kuwa miaka ya mbele kuna volkano ililipuka kando kidogo ya bahari na kutengeneza milima. Kufikia hapo kundi zima likaamini kwamba wako miaka ya mbele sana. Sasa Mwamba anamtumiwa wa masuala ya uhalifu akaamua leo kufunguka ukweli wake, kwa nini siku ile alikuwa amekamatwa na akapelekwa gerezani. Anaeleza kwamba wazazi wake walimtelekeza yeye na wadogo zake, wakasafiri na kwenda mbali huko. Akaendelea kupambana kwa ajili ya wadogo zake na mwisho wa siku akajikuta ameingia katika matukio ya uhalifu, na hapo akakamatwa na polisi na gerezani akakaa kwa kipindi cha miaka miwili tu. Nimetoka gerezani nikiwa na barua mkononi, narudi nyumbani kwenda kuwatazama wadogo zangu. Kutoka nilipoacha mpaka sasa sijui hali zao. Bibi baada ya kuisikia stori hiyo akahuzunika sana na kumpa pole jamaa, lakini ikabidi kurekodi video kama kumbukumbu, lakini Mwamba akaondoka kabisa kutaka kusogeleana na bibi hapa. Sasa upande wa pili huku kwenye dunia ya sasa, watu waliendelea kuhangaika kujua wapi ndugu zao walikoelekea, kwa sababu wengi wao walikuwa wameaga na kuelekea katika station ya treni, lengo waweze kufika maeneo yao husika, lakini kutoka waliposafiri mpaka sasa waonekani wapi walipo. Kila mtu alikuwa amekasirika sana na majibu ya mapolisi yalikuwa hayawaridhishi, wakaanza kufanya hata fujo. Lakini leo mzee akiwa yuko huku polini anakojoa, bahati nzuri au mbaya akafanikiwa kumwona mtu ambaye hakuwa ndani ya lile kundi lao. Ikabidi kwanza kumfukuzia ndani ya mapoli haya, lakini mwisho wa siku akapotezana naye. Akakimbia haraka sana kurudi katika maeneo ya treni na akamkuta Kayashima. Akamwambia kuwa amefanikiwa kumwona mtu ndani ya poli, lakini Mwamba akasema kuna vitu ambavyo vimepotea na anaamini kabisa mzee ndiye aliyeweza kuviba kwa sababu ana mtindo wa kuficha vitu. Lakini mzee akasema awamu hii hajachukua kitu chochote, huenda kuna yule mtu ambaye yuko ndani ya poli ambaye si mtu wa kundi lao, huenda ndiye aliyevichukua. Lakini Mwamba hakutaka kumuelewa, akaanza kumshambulia mzee, na mwisho wa siku ugomvi wao ukakatishwa na mvua iliyokuwa inaanza kunyesha, wakiwa wanafurahia kuona mvua inanyesha kwa sababu ni siku nyingi mvua haijanyesha kati yao. Lakini swali ni kuwa ni nani aliye katika poli na ni sura ngeni kabisa katika eneo hili? Sehemu ya pili ya recap yetu inakwenda kutoka hivi karibuni. Hakikisha tumegusa alama ya subscribe na alama ya kengele ili kupata miendelezo. Lakini nakukumbusha tu kwamba Ile movie yetu pendwa ya treni ya miujiza iliyosafiri katika dunia kwa muda wa miaka 17 pasipo kusimama sasa inapatikana kwa njia ya WhatsApp pekee. Kutokana na hati miliki za YouTube, basi imekuwa ni ngumu kuiweka hapa katika YouTube yetu. Utaipata katika WhatsApp kwa kubonyeza linki iliyo hapo katika eneo la comment, linki ya kwanza tu iliyoandika jiunge group letu hapa. Utakapogusa linki hiyo moja kwa moja itakupeleka ndani ya group letu, ambapo huko utakwenda kulishuhudia balaa hili kwa gharama ya shilingi 2000 tu, full movie ikiwa imepigwa maneno ya Kiswahili vyema kabisa. Tangazo lake ni hili hapa mbele.
Ni ile treni yenye maisha. Treni iliyotengenezwa na ikaundwa kwa kupitia magari 1000. Treni ambayo inatembea miaka 7 haijawahi kusimama hata sehemu moja. Lakini ndani ya treni hiyo kuna kila kitu. Kuna matunda, kuna mashamba ya bustani, kuna magesti, kuna mahoteli, kuna maklabu, kuna mpaka magereza.